Yule basi onekana hakusilimu kwa ndio maana kuna ndugu yangu mmoja ananiambia hebu nimtamkishe fi lugha tusawahilia. Nilikuwa nimtamkishe tena kwa lugha ya Kiswahili, lakini inshallah Mwenyezi Mungu amuongoze. Semeni amin. Au sio? Kwa sababu hidayah ni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu peke yake, au sio? Akifungua kifua chake huenda ikawa ni kheri na huenda ikawa maskini ndio mwisho wake. Alhamdulillah. Kwa hivyo sasa bado tunakaribisha maswali. Nani mwingine mwenye swali inshallah? Tunamkaribisha pale. Nani mwingine mwenye swali? Hebu naomba tujuane, kama wewe ni Muislamu unampenda Allah na Mtume Muhammad, nyosha mkono. If you are Muslim. Teremsha mkono, sawa. Na kama wewe ni Mkristo unampenda Yesu na Yesu ni mwokozi wa maisha yako, just raise up your hand. Barikiwa sana ndugu. Mwenye swali huyo hapo. Hebu mkaribishe huyo. Asha Abubakar, kuna swali pale? Kuna swali pale? Njoo pokee. Njoo pokee swali kwa ndugu yetu. Ndugu yetu ana swali. Na kweni huru katika mikutano kama hii. Tunataka tukae vizuri kwa amani na upendo. Kwa kweni huru kwa maswali. Kwa hivyo karibu sana Sheikh Abubakar kupokea swali.
Haya, ndugu yangu, hebu mpe kijana. Kijana unasema unaitwa nani?
Julius.
Julius, hebu shikilia microphone katikati hivi. Haya. Julius, wewe unashiriki na kanisa gani? Wewe ni Muislamu, ni Mkristo ama wewe ni wa dini gani?
Kristo.
Wewe ni Mkristo.
Eh.
Unashiriki na kanisa gani? Kwa maana makanisa ya Kikristo yapo mengi. Kuna mfano kama PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed Team, Jehovah Witness, SDA, Kafaronokia, Legio Maria, Elijah Msambwa. Wewe ni wa gani?
Happy Church.
Happy Church, kanisa la furaha pale chini Kishaba pale. Hamjafungua branch huku town?
Hapana.
Bado. Tumia mic vizuri eh?
Eh.
Asante. Una swali gani la kuuliza pengine ndugu yangu?
Sina swali kwa saa hizi. Nilikuwa nataka kuuliza
Toa sauti, toa sauti.
njia ya kuwa Mwislamu.
Ehe.
Eh.
Yaani unataka kuwa Muislamu?
Eh.
Okay. Anauliza yeye anataka kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni jambo jepesi, hahitaji gharama yoyote. Kwa mfano kanisani kuna pesa za ubatizo. Unaona eh?
Eh.
Kwa mfano hapo awali ilikuwa ni shilingi 600, mwaka wa 2000 ilikuwa ni 600. Yaani ukibatizwa kwa jina la Baba shilingi 200, la Mwana shilingi 200, na Roho Mtakatifu shilingi 200, 600. Sasa hivi kama ilipanda sijui, na vile uchumi imepanda, vile uchumi iko mbaya sijui kama ilipanda. Uislamu ni bure, yaani kusilimu ni bure tu. Kwa hivyo nakaribishia Ustaz Muhammad kutoka pia Mombasa pia. Timishe inshallah. Nisiwe mwenye kujipenda sana. Unajua utaondoka, mimi nitabaki peke yangu hapa. Nitaendelea shughuli kama kawaida. Karibu.
Asante rafiki yangu, umesema unaitwa nani?
Julius.
Julius.
Naam.
Kwa hiyo umekubali kusilimu kwa roho safi, sawa?
Naam.
Ama umeshaishiwa na nani?
Hamna.
We mwenyewe umeamini, umekubali kwamba Uislamu dini ya haki.
Ni mimi mwenyewe. Naam.
Haya, sawa. Uislamu kusilimu ni maneno mawili, sawa?
Naam.
Kwa hiyo utanifuatisha nyuma yangu yale maneno ambayo nitakutamkisha, ndio utakuwa umeingia katika Uislamu, sawa?
Naam.
Haya, nyanyua kidole kimoja cha mkono wa kulia namna hii, sawa eh?
Naam.
Sema bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an
Bismi Lai Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illa ilalha ilal la wa ashhadu ana Muhammad Rasulullah.
la ilaha illa Allah ila Allah ila Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nimekubali kwa moyo wangu
Nimekubali kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola mwingine
hapana mola mwingine
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ila ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hapo ushakuwa Muislamu, sawa eh?
Asante. Naam.
Ulikuwa unasema unaitwa nani?
Julius.
Julius.
Naam.
Ungependa jina gani la Kiislamu ama tukuchagulie?
Ningependa jina Jamal.
Jamal. Takbir, takbir, takbir! Amechagua jina la Jamali. Kwa hiyo inshallah kuanzia leo utaitwa Jamali. Baba yako anaitwa nani?
Sami.
Sami. Utaitwa Jamali Sami. Ni mkazi wa hapa Nakuru.
Naam.
Haya, kwa hiyo wakazi wa Nakuru Waislamu tuweze kumchukua kijana wetu apate kufundishwa dini, ajue Uislamu, asikae tu bila kufundishwa dini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa hiyo karibu sana, jisikie uko uhuru. Kama kuna Muislamu anakaa.